Ni nani huyu ambaye analeta majuto? Ukiwasikiliza watu leo, utamsikia mtu anakuambia shetani. Tena mtu anakuambia shindwa shetani, shindwa shetani. Shetani hashindwi kwa maneno. Shetani anashindwa kwa badiliko la moyoni. Unakusudia kusema ninaacha. Usihangaike kukemea shetani wakati wewe ni mzinzi. Usihangaike kukemea shetani wakati wewe humchi Mungu. Ukiwa na tabia ya kumcha Mungu, ndipo utakapopata nguvu ya kumshinda huyu tunayemwita shetani. Lugha moja ya wanajeshi wanasema, ukitaka kumshinda adui yako, ujue silaha anayoitumia. Njia sahihi ya kumpinga shetani ni ipi? Kwa maana Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Kumpinga shetani sio kusema shindwa shetani, shindwa shetani, atakucheka. Kuna watoto waliokuwa wanaitwa wana wa Skewa. Huyu Skewa alikuwa ni mzee wa kanisa. Wale wana wa Skewa wao wakashindwa kumtafuta Mungu katika maisha yao, lakini wakatamani ile miujiza aliyokuwa anaifanya Paulo, na ndipo wakaenda sasa wakatamani nao kuwa na ile nguvu. Walipokuwa wanatamani ile nguvu, wakakutana na hivi viumbe ambavyo vinaitwa mashetani, vinaitwa mapepo. Wakakutana na mtu amepagawa na mapepo, wakakutana na mtu amepagawa na mashetani, alafu wanasema tunakuamuru kwa Mungu anayehubiriwa na Paulo mtoke. Kosa kubwa, sio Mungu wa mchungaji. Kuna watu wengi leo wanafikiri nguvu iko kwa wachungaji. Hapana, nguvu iko ndani yako mwenyewe. Unapofanya badiliko kwa kusoma neno la Mungu, hilo neno likakubadilisha, alafu ukasimama katika utakatifu, wewe hakuna shetani atakayekusogelea. Hawa wakaenda wakasema, ninakuamuru kwa yule Yesu anayehubiriwa na Paulo mtoke. Wao yale mapepo yakamwambia Paulo, tunamjua, ninyi ni akina nani? Kwa sababu Paulo anajua ana nguvu za Mungu, lakini ninyi mnaosema tutoke kwa nguvu ya yule Paulo, ninyi ni akina nani? Walikuwa wajakaa sawa, yale mapepo yakawarukia, yakawararulia nguo zao. Utaenda kusoma Biblia utaona wakatoka wakakimbia wako uchi. Kwa haitoshi kusema shindwa shetani, unamshinda shetani kwa badiliko la moyoni.